Yesu asifiwe. Hapa ni shule inayokufundisha wewe kuomba. Haikufundishi kuombewa peke yake. Unaombewa lakini pia unaomba. Tunatamani uwe na muda wa wewe pia kufungua kinywa chako kumwambia Mungu shida yako. Ukitaka sisi tukuombee, tunaweza tukaomba, kumbe hayo sio mahitaji yako. Sisi tunaweza kukuombea vile ambavyo tunafikiri sisi, lakini ukifungua kinywa chako utajiombea hitaji lako wewe ambalo wewe unalifahamu. Na leo tunatamani sana, hata kama utaomba mambo mengi, lakini uombe mambo matatu makubwa ambayo unataka Mungu ayafanye. Mambo mangapi? Matatu makubwa. Mengine utaomba ya nyongeza, lakini nataka uchague mambo makubwa mangapi? Matatu. Useme Bwana, haya matatu nayaleta kwako. Na haya maombi sio sisi tulioko hapa tu, hata wanaotusikiliza kwa njia ya redio, hapo hapo ulipo umeamka na redio yako, tutafanya maombi huko huko ulipo. Tutaomba na watu wote tulioko hapa na tulioko kwenye redio tunasikiliza, na sisi ambao tuko hapa kanisani, wote tutafanya maombi haya, tuungane kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama uko mbali bado unataka kuambatanisha maombi yako na sadaka, inawezekana, kwa sababu siku hizi dunia ni kijiji. Unaweza ukamtolea Bwana sadaka kwa njia ya namba za simu, kwa njia ya namna mbalimbali. Utatoa sadaka yako. Kikubwa tu azimia moyoni, sema mimi kwa maombi haya nitaambatanisha sadaka yangu na kiasi hiki. Namna ya kukifikisha Mungu atajua jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia mnafahamu habari za Kornelio, si ndio? Kornelio kilichomfanya Mungu afungue milango kwake ni kwa sababu ya sadaka. Ndio ikafanya Mungu mpaka afike mahali atume watu waende kusema naye, atume watu wasababishe wokovu kwenye maisha yake, ni kwa sababu ya ile sadaka aliyoitoa. Na wakati mwingine hata wengine tuko hapa kwa sadaka ya wazazi wetu, walitoa kwa ajili yetu, ndio maana hatujaacha ibada. Ndio maana hata siku zingine tunapanga kutokufika ibadani, lakini sadaka inatulazimisha, inakwambia nenda kwenye ibada, inakwambia fungulia redio, sikiliza ujumbe, kuna vitu utavipata. Sadaka inapiga kelele, sadaka ina nguvu yake. Ndio maana tumesema hiyo tutaambatanisha na maombi ambayo tutaenda kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo, wale ambao wanasoma Biblia, kwenye zile sifa za mtu anayetaka kuwa kiongozi, Timotheo ameweka pale, anasema huyo mtu anayetaka kutumika kanisani asiwe mpenda fedha za nini? Za aibu. Ukisoma zile sifa za mtu anayetaka kufanya kazi kanisani, ile waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka 13, pale pana vipengele vingi, lakini kuna kipengele pale ambacho anasema asiwe anapenda fedha za aibu, kitu ambacho si kizuri. Kwa nini nimesema hizi? Hili limekuwa tatizo na ugonjwa mkubwa kwa wana wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hapendi fedha, wote tunazitaka. Lakini Biblia imeweka pale fedha za nini? Za aibu. Maana yake ambazo unazipata kwa njia ambayo sio halali, unazipata kwa njia ya kitapeli tapeli, unazipata kwa njia ya kugushigushi, unazipata kwa njia ya kudanganya danganya. Na huu ndio umekuwa ugonjwa wa wana wa Mungu kwenye fedha. Adui ametukamatia hapo. Anajua tuna mahitaji mengi, anajua tunataka kujenga, anajua tunataka kusomesha, anajua tunataka maendeleo, tunataka usafiri, tunataka vitu mbalimbali. Sasa ili uvifikie, shetani anatuongoza kutumia njia ambazo sio halali. Na nikisema hivi, najua mtanisikiliza kwa makini kwa sababu nimegusa eneo lenyewe. Ndio maana ukimwangalia hata jirani yako amebadilika sura tayari. Nimeshagusa maeneo ambayo hata yeye mwenyewe anasema, mchungaji, tulifikiri tumetoka salama. Hakuna cha salama. Nataka niseme hapa kwa sababu hili limekuwa tatizo. Si watu wa ofisini, si watu wa kanisani. Hizi fedha zimekuwa mtego. Watu wa ofisini wengi ni wachakachuaji mno.
Anachakachua kabisa, anagushi ili ujipatie fedha. Rafiki, usifikiri ukiishi kwa uaminifu Mungu hawezi kukufungulia milango. Milango itafunguka tu. Wewe ishi kwa uaminifu alafu uone Mungu kama atakuacha. Lakini tumejikomiti mahali fulani kwenye dhambi kana kwamba usipofanya hivyo huwezi kutoka. Nilikuwa nafundisha mahali somo hili. Mtu mmoja akasema, mchungaji, umefundisha sawa ila halitekelezeki. Nikamwambia kwa nini halitekelezeki? Akasema kwenye hilo, hayo mengine tutafuata, lakini hili la fedha litatushinda wengi. Nikasema kama nimekushinda wewe, wenzio watashinda. Kwa sababu kama tumeamua kwenda mbinguni, hebu uwe mwaminifu. Kama ofisini wanachakachua ili wajipatie vipato kwa njia ambazo sio halali, unakuta hata kanisani uchakachuaji siku hizi umeingia. Hasa sisi watumishi, unatumika kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kuimba, kwa njia mbalimbali. Unaanza kufoji vitu vya uongo uongo ili tu ujipatie fedha. Kwani watu wengine mpaka anachukua pesa, anajua kabisa kwenye mkutano ule siendi kuimba, siendi kuhubiri, lakini anamwambia nitumieni hela, ingiza kwenye akaunti yangu. Watu wanatuma hela, anaingia mitini. Alafu wakati huo huo anasema ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni feki. Unachukuaje pesa za watu alafu uendi? Alafu kilele cha nini cha pesa mbele? Okay, inawezekana una wasiwasi kwamba naweza nikahudumu alafu wakaniingiza mitini, kwa hiyo wanitumie mapema. Sasa uwe mwaminifu sasa, uende kwenye hiyo huduma. Leo hii tuna waimbaji wengi matapeli, wanachukua pesa za watu hawaendi. Unakuta kwa wiki moja akachukua pesa mikutano minne. Hizo pesa za aibu zitakuondolea huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini ukubali wiki nne zote umekubali utakuja kuimba? Unafika kwenye mkutano mmoja unasema naomba mnipe nafasi mapema, nina kikao mahali, nina shida mahali. Kumbe kakubali mkutano mwingine. Hapa naimba mwishoni, kula nafika tayari mhubiri kasimama, atakuja kuimba mwishoni. Kwingine anawaambia nimechelewa foleni. Kumbe pesa za watu kachukua. Pesa za aibu zinatutafuna. Wanakuambia mtumishi wa Mungu mhubiri, tunaomba uje. Tumeni nauli. Nauli shilingi ngapi? Unaifahamu kabisa nauli ya kutoka kwako na kwenda pale. Oh, tumeni 500,000, laki ngapi? Sawa, watu wa Mungu wana kiu na neno, wanakurushia. Alafu tena huendi. Na saa nyingine na wewe unaanza kutafuta sasa ujasiriamali. Unamtafuta mwingine, wewe naenda kule, mimi ni nani? Kumbulisha kula hela za watu. Uaminifu kwenye mambo ya fedha ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe mwaminifu kwenye mambo ya fedha. Hii dhambi inatafuna kanisa. Usiwe miongoni mwa watu watakaotafunwa. Unafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Pako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza maami, sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibibilia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasile na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma. Wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu, na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili?
Eti muulize jirani yako, hunazo? Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri naye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto, na watu wa kumsupport ni sisi. Na sio lazima watu wadanganye. Watu nao wana akili, wanajua huduma yako. Fedha ukihubiri kwa uaminifu zipo zinakuja. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kuacha wakafa njaa. Atainua watu walete mkate. Nasema haya sio kwa ajili yenu hapa. Nasema haja kwa hawa wote walioko huko mbali wananisikiliza kwa njia ya redio, na ninajua ni watumishi wa Mungu wengi mnaofuatia mafundisho haya. Ndio nataka kusema nanyi maneno haya. Fedha za aibu. Sasa sina kimbilio lingine. Mahali palipo na msalaba ndio uponyaji wangu. Mahali palipo na msalaba ndio naenda kupata nguvu. Mahali palipo na msalaba, maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ngoja niende kwenye msalaba. Anafika pale anakutana na wajasiriamali, nao wanamwambia bila 200,000 haombewi mtu. Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo 300,000, sio magonjwa gani ile ngapi ngapi. Unawambia jamani, naomba mniombee. Wanakuuliza swali, umekujaje? Nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia, tunakuuliza umekujaje. Oh, nilipanda daladala alafu nika ujibu swali umekujaje. Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi? Jamani, najua kwa kusema haya ninajilipua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni ajenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo ili ashindwe, turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie, Mungu naye mtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu naye mtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo, atainua watu wa kusapoti huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine unakutana na wazee wa kanisa matapeli, wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue tu. Mwambie jirani yako anajilipua, anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali watu wanagawa mpaka bahasha. Bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole, wanasema nyingi sana hizi, hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlegee. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake, amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali, anasema mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli, tapeli wa kijani na wa buluu wamekutana kanisani, mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie.
Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote. Nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema. Kutokuwa waaminifu, tumeharibu waimbaji hivi. Mnawaita waimbaji, wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani? Nimetumika hapa. Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha, waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe wakasema tunajiongeza sasa, ukinihitaji tupatane, tupatane mapema, siwezi kuja kuimba huko mpaka 700,000. Hey, wanapanga viwango. Wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu, wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Haleluya. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utapeli. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni fake. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini. Kilichokupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo anayemshughulikia hapa. Ndio huyo anayeshughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saa hizi nasema wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa. Pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu. Maana yake ya utapeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsapoti. Nawaambia Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali. Lakini tusipomlea, nani atamlea? Tusipomtunza, nani atamtunza? Nani afanye? Unafika mahali unasema hivyo, na watu wengi watakuwa wanampa hela we, watakuwa wanampa akina nani? Muulize jirani yako, we umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa wanampa ngapi akina fulani? Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyoshea wewe. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway, kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba. Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela. Muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe. Kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana.
Huwezi ukaviacha nje kwa sababu ni vya nini? Ni vya thamani. Nimeona wengine kwenye majumba yao wamenunua TV za thamani kubwa, wamefika mahali wamezijengea mpaka magrii, Kwamba hata kama mwizi atakuja aje apambane kuichukua, maana hii TV ni ya thamani. Lakini ukiangalia tu TV tuingine tudogo tudogo utu, unakuta mtu kakaweka tu juu ya meza, anasema akaninunua 250,000, akaninunua 300,000, wakiondoka waondoke nako. Lakini akishanunua ya 1,000,000, hata mahali anapoiweka, hata jinsi anavyoiwasha, hata jinsi anavyoitumia iko tofauti. Hivi TV vingine vidogo anaruhusu hata watoto waende wakawashe, wabonyeze. Lakini zile kubwa utasikia hey, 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 subiri nikuwashie, subiri, subiri, msimkaniunguzia, subiri. Na unashangaa hata ule umeme unaotoka kule hataki uende direct, katafuta chombo cha kubalansi umeme. Anasema sie nikachoma TV yangu ya thamani. Vitu vya thamani watu wanaviheshimu. Hata kati ya nguo zako ipo nguo moja ya thamani, huivai hovyo hovyo, huvai wakati wa mvua, wakati wa matope, inasubiri matukio maalum. Unasikia leo ninatoka, tunaenda kwenye harusi, tunatoka, nina mtoko leo. Unamjua tu huyu kwa nguo hii, mtoko wa leo sio wa kawaida. Ziko nguo huvai hovyo, hata unapoinyosha huwezi ukaacha pasi ukaenda kusikiza kitu kingine nje, maana hii nguo ya thamani unainyosha huku unaangalia moto mara mbili mbili, unaangalia moto mara mbili mbili, usije ukachoma nguo ya thamani. Paka wengine suti za thamani hawataki hata kuzifua, hata kama mke wake ni mtaalamu kiasi gani kufua nguo, hamwamini kama itatakata hii ya thamani. Anapeleka huko dakrina wakaweze wakamuoshe huko, wakainyoshe huko, wamweke kwa na karatasi. Anavyoishika, yani unamuona tu kabisa shika yake, utasikia hiyo nguo weka vizuri, weka vizuri hiyo, kwa sababu ni ya thamani. Amen. Waangalia watu wanaomiliki simu za thamani, hawaweki hovyo hovyo. Yani akisahau mahali kamoyo kanafiatuka fyu, simu yangu, simu yangu. Lakini kuna misimu mingine unaitupa kwenye kochi, unaiacha wapo, unasahau mpaka watu waseme hey, hey, mzigo wako umeuacha. Lakini ziko simu unatamani wakati wote, iko mikononi, unagundua thamani ulioinunua, ulinunua kwa gharama kubwa. Vitu vya thamani kwenye majumba yetu tunavitunza. Amen. Waulize akina mama, kuna vyombo havitoki hovyo, ni vya thamani, vinasubiri wageni. Yaani viko tu kwenye kabati. Anaweza wakati mwingine vyombo vimechafuka, ataosha, atafuta, utafikiri hana sahani. Zipo za thamani, zinasubiri wageni wa maana. Na hata wengine niliwahi kusema wanafanya makosa mpaka hata mume wake havitumii, vinasubiri wageni, viko kwenye kabati. Yuko tayari mume wake atumie vya plastiki, atumie visahani vya kawaida, wakati kuna vyombo vya maana ameweka vya maana eti vya wageni. Yani kwake wageni wa maana kuliko mume wake. Haya nayo ni mapungufu mengine. Wamama, haleluya. Unamthamini hivi? Unamuelewa mume wako pia kwamba ni wa thamani? Unamuelewa kwamba mume wako ni wa thamani? Maana hata wewe ulipatikana kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kule kwetu kuna vijana ambao wakitaka kuoa wamempangia mahali, ng'ombe 3, milioni 1 sijui na ngapi, sijui vitu gani, makorokoro. Anafunga safari kuja kufanya vibarua Morogoro, anakuja kukata miwa, anakuja kufanya kazi mbalimbali, anamtafuta mke wa thamani. Akitafuta zile mali amehenyeka, anapozipata anaenda kulipa ampate mke wa thamani. Halafu huyo mke anafika ndani anamuona mume wa kawaida, wakati mwenzake alimemfanyia vibarua ili apatikane. Amehenya, amefanya kazi, halafu unafika hapo nyumbani unamdharau mume wako kweli? Wamama mlioko hapa, waheshimuni waume zenu, maana nyie ni wa thamani kwao. Waliwapata kwa thamani, hata kwa vibarua walifanya kazi ngumu ili upatikane wewe. Hebu muone na wewe huyo ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya thamani. Mwangalie jirani yako, mwambie hata wewe ni wa thamani. Ni wa thamani. Kwa hiyo vitu vingi vya thamani watu wanaviheshimu, watu wanavitii. Inaumiza pale unapomnunulia mtu kitu cha thamani, halafu kwa sababu hajaiona gharama, yeye anakitumia hovyo tu. Unajisikiaje?
Yaani umemnunulia mtu gauni la gharama, wasema na mimi mke wangu wanatoka nimnunulie kagauni ka 300,000. Unamkuta mwenzako amejikalia hapo chini anamenya viazi, unamuuliza ili gauni lilikuwa la kutokea? Anasema nguo zote ziko sawa bwana, usinitishe na kigauni chako. Anasema hivi, sijui kwa sababu nilikosea sikumpa listi kwamba aone na listi yenyewe ya gharama. Ndio maana siku hizi watu wengi akinunua kitu wanaambatanisha na listi kwamba uone hicho kitu anachokupa cha gharama uweze kukitunza. Ni watoto pekee ambao hawaoni vitu vya gharama. Unamnunulia nguo ya gharama mpaka umsimamie, umwambie wewe badilisha nguo ukitaka kucheza, badilisha nguo, vaa hii. Yeye yoyote ile hajui kutofautisha mitumba na nguo za dukani. Yeye madamu imevaliwa, imevaliwa, lazima asimamiwe. Hajui vitu vya thamani, lakini tunamsamehe kwa sababu yeye ni mtoto. Amen. Sasa wako watoto wa kiroho ambao hawajui thamani ya wokovu wao, hawajui thamani ya Ukristo wao. Ndio maana tumeandaa masomo haya. Unapotafakari Kwaresma, nataka ujue thamani ya wokovu wetu huu. Ukijua thamani, ninaamini utautunza. Ukijua thamani, ninajua utauheshimu. Ukijua thamani, hutauchezea hovyo. Kwa wakati mwingine unachezea wokovu na uchafua chafua, ni kwa sababu hujajua thamani. Thamani ambayo Yesu aliitumia mpaka sisi leo tunasema Bwana asifiwe, tunasema haleluya, tunaimba hapa, tunasema ni Wakristo. Lakini umeujua Ukristo ulikotokea? Unajua thamani yake na gharama yake mpaka leo hapa tunaitwa Wakristo. Unaifahamu thamani yake? Muulize jirani yako, unaijua thamani hii? Maana hapa ni semina, usikae mkao wa serious, kwa sababu hatukiwa serious bado mwalimu ni mimi mpaka Jumapili. Kwa hiyo haitakusaidia kuwa serious. Hebu kaa mkao wa kusikiliza, mkao wa kuelewa, mkao wa semina. Hebu niambie, unaufahamu wokovu ulionao kwamba ni kitu cha thamani, au kwa sababu aliyekishughulikia ni mwingine na hujui thamani yake? Ni kama unamletea wifi yako kitenge cha wax, unakuta yeye kavaa shambani, tena umemkuta kabisa kipya kabisa. Anasema, unasema wifi ndio umeamua anasema nimeona ndo kilikuwa karibu nivae napokwenda shambani. Ni nani nitengeneze kata ya kujitwika kuni. Nimeona. Wakati wewe ulijipinda, uliamua kwamba hiki kitenge wifi atakuwa anapendeza, wifi ana yeye atoke, wifi aonekane miongoni mwa watu. Alafu mwenzako ndo kafunga ameenda nacho shambani. Mwenzako ndo kaviringisha kata kajitwikia gunia la mkaa. Mwenzako ndo kakichukua kile ndo katandika chini amekaa. Anawaita na wengine, njoo tukae hapa, njoo tukae hapa, msije mkachafua nguo zenu. Wakati wewe umejipinda kumnunulia, unajisikiaje? Unapomnunulia mtoto wako kiatu, siku hizi ziko raba kali za 150,000, unasema ngoja mtoto wangu atoke na raba kali sopu sopu. Unakuta yeye yupo anachezea mpira kwenye matope na wenzake, wala yani haoni thamani. Unaweza ukajaribiwa ukakashika masikio alafu kakaambia wewe, hivi unajua nilikovitoa? Na kenyewe kana kushangaa, maana kenyewe hakajui thamani yake. Kanajua ni viatu vya kawaida tu, kanajua ni nguo za kawaida tu. Vitu vya thamani, ukikijua kitu cha thamani lazima ukitunze, lazima ukiheshimu. Ukijua kitu cha thamani, usipojua kitu cha thamani hata utunzaji wake hau mzuri. Juzi niliongea hapa, kumbe nimewagusa walengwa wengine, wakanipigia na simu wakasema, wewe watch out.
Sasa sijui kama wananisikiliza na leo, najua watapiga tena baadaye. Nikasema angalia watu wote wanaoishi kwenye nyumba za serikali. Kaziangalia hizo nyumba kama wanazitunza. Unajua kwa nini? Hawajui hata thamani ya hilo jengo lilijengwaje. Yeye aliambiwa tu, mkurugenzi utaishi hapa, vyumba 8 vya kwako. Wewe katibu, nyumba yako ile pale. Wewe sijui nani pale nani. Ni yeye ni kubeba, ni kuhamisha tu makochi, ni kupanga na nini. Hajui hata tofali ni shilingi ngapi. Hebu kaangalia hayo majengo ya serikali yalivyo machafu. Kaangalia majengo ya serikali mengine yamepauka, utafikiri mahame ya Bagamoyo. Lakini unashangaa watu wanatoka mle na masuti yao, anatoka humo anawasha benzi linaondoka, anatoka humo anawasha VX linaondoka. Angalia kijengo alichotoka, utafikiri ametoka kwa mganga wa kienyeji, kumbe ndio nyumbani kwake na ndio jengo la serikali. Yaani linapauka rangi, serikali inajua hatujapangisha nguruwe, tumepangisha watu, tumewapa watu waishi mule, watajua rangi imeisha watapaka, maana ndio kwao. Halafu nawauliza, wanakuambia unaanzaje kwa mfano kupaka rangi nyumba ya serikali, unaanzaje? Hasa unajiuliza kipi cha maana kulala? Umeanzaje kwa mfano kulala kwenye nyumba ya serikali halafu unashindwa kupaka rangi nyumba ya serikali? Najua mtanitafuta baadaye, mnipigie simu, nitawatajia na namba zangu, lakini kwa kweli mnatukera. Mnatukera mnaokaa kwenye nyumba za serikali. Hizo ni nyumba zetu, kodi zetu zimejenga. Nyie mulale, sisi wengine tunalala vijumba vya kupanga, tunakaa chumba kimoja na watoto wetu. Na msituulize tunajazaje vitabu, tunafanyaje kazi za assignment Mungu alizotupa, tunatumia akili za kuzaliwa. Alafu nyie mnakaa kwenye nyumba za kifahari, mnashindwa kuzipaka rangi, mnataka tutoe tena kodi ya kwenda kuwapakia rangi. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hao hao, mwambie unatukera. Amen. Najua watanitafuta baadaye kwamba niache kiherehere, lakini niseme ukweli, maana wakati mwingine serikali inashindwa kuambia kwamba jamani, hatukuweka mbuzi humu, tuliweka mtu mwenye akili atakayejua maua yamechakaa, atakayejua nyasi zimeota, atakayejua rangi imepauka. Hey! Au mnafikiri sisi hatuna haki nazo? Na sisi tuna haki nazo. Hakuna ambaye sio mtumishi wa serikali. Maadamu wewe ni Mtanzania, ni mtumishi wa serikali, ila tunatumika kwa namna mbalimbali. Mfano mimi hapa nipo, ninapokuambia paka rangi, natumika, ni mtumishi wa serikali. Tena sisi wahubiri ndio watumishi kweli. Nashangaa hata hivi serikali haitupi mashangingi ya kutembelea. Tulitakiwa tuwe na mashangingi ya kutembelea na sisi watupe na magorofa ya kuishi, maana tunatengeneza mioyo ya watu. Wakati magereza yanawatengeneza watu waache wizi, sisi kwa maneno mwizi anaacha, mwizi anatubu, mwizi anabadilika. Maana yake sisi ni zaidi ya gereza, sisi ni zaidi ya polisi, ni zaidi ya wote wanaotumika kuwanyosha watu. Maana sisi tunakunyosha kiakili, kiufahamu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie na wewe ni mtumishi wa serikali. Kama unalipa kodi, unaitunza serikali yako, na wewe ni mtumishi. Hata kama ni mkulima, umeitumikia serikali, maana mazao yako yanalisha wana serikali, maana mifugo yako inalisha wana serikali, maana kazi zako zinatunza wana serikali, na wewe ni mtumishi wa serikali. Sasa tumewaheshimu wachache wakae kwenye nyumba nzuri, alafu hawatutendei haki, wameziacha zimekuwa kama migofu. Na wengine mko hapa, usichukie, kaangalie ukuta. Sio kunichukia mimi, kaangalie ukuta wa jengo unaloishi. We mtu unakaa miaka zaidi ya 20 unasema sio nyumba yangu kweli? Hai. Hata kama mtamchukia Mgogo, waacha aendelee kwa kurusha mawe. Mawe yataendelea kuruka Mwenye kumkuta alimkute, mwenye kubadilika badilike, mwenye kuendelea kukomaa komaa, na sisi tutaendelea kushusha mawe paka mumenyoka, paka mmekaa sawa sawa. Amen. Wako watu ambao hawajui thamani ya vitu. Mwingine unamwajiri kazi kwenye duka lako, kwenye hoteli yako, wenzako wametafuta kazi wamekosa, wewe umepata kazi ya kuuza dukani au hoteli au mahali popote, alafu nakaa mle kwa nyodo nyodo, huwezi kujali wateja, wakati unajua huyo aliyekuajiri anakulipa kwa hiyo kazi, ndio mshahara wako unamotoka. Alafu wateja wanakuja, we uko WhatsApp. Mteja anasema we, nauliza subiri. Nisubiri ujibu majibu kwenye magrupu ya WhatsApp ndio unihudumie mimi. Unafikiri duka lako ndio liko peke yake hapa Kariakoo? Unafikiri hoteli yako ndio ya kwanza na ya mwisho hapa Kariakoo? Unafikiri hii huduma ndio ya mwisho? Mtu anaondoka anaenda, alafu na wewe unasema hatukienda uende. Wakati unajua kula kwako, mshahara wako, bosi anategemea mapato ya hiyo kazi. Alafu unapewa, hujui thamani ya duka, hujui thamani ya hoteli, unawajibu watu hovyo hovyo, unapoteza wateja wa mwenye kazi, wakati huyo ndiye akakuweka mjini. Akikufukuza unaanza pepo, shindwa, hey, mimi nawindwa na mizimu, wakati we mwenyewe ni mzimu. Unakaa kwenye duka la mtu kama mzimu, unakaa kwenye hoteli ya mtu kama mzimu, unakaa kwenye shughuli ya mtu kama mzimu. Ndio maana ameukemea, ameutoa. Heshimu kazi, ijue thamani. Usipojua thamani huwezi kuheshimu. Amen. Ndio maana mnaona tunahubiri kama vichaa. Kwani kama mzee Fupe ametuamini, mzee Mwaisaka ametuamini, wametupa madhabahu, alafu tuanze kucheza nazo mbele ya mzee Mwaisaka wakati ana watu wengi, ana watoto wengi. Hatajua huyu Mgogo hajui thamani ya madhabahu. Kaa pembeni, wengine wachukue nafasi. Mzee Mwaisaka lazima niitumie madhabahu sawa sawa, maana hii ni ya thamani. Kusimama hapa sio kitu rahisi. Eti praise. Unafikiri kwa nini watoto wangu wakisimama hapa wanaimba kama wanakufa kesho? Kwa sababu anajua kupata nafasi kuimba kwenye praise ya Kariakoo ni upendeleo wa hali ya juu. Ni kwamba umetunukiwa, maana dunia nzima inakuangalia, dunia nzima inatamani. Kuna waimbaji wengi, wengine walikuwa wanasema Mgogo, huwezi kutupeleka na sisi pale tukajiunga. Nikasema pale mpaka uwe na kiwango cha TBS. Waimbaji Dar es Salaam ni wengi, lakini mpaka umechujwa, umekubalika, umeingia kwenye hii praise, umepitia kwenye tundu la sindano. Sasa kama umeipata hiyo nafasi, alafu na wewe unaanza kudeka, niende leo au kesho, niwahi au nisiwahi, wakati unaona kuna wenzako wanaitamani. Ijue thamani, ijue thamani. Ukijua thamani, hicho kitu utakitunza. Amen. Eti wanaume, usipoijua thamani ya mke wako unaweza kumtunza? Huwezi kumtunza. Ndio maana kuna watu hawajui thamani. Kwanza mke mwenyewe alitolewa mahali na baba yake, wifi yake ndiye aliyemtongozea, sijui nini na nini, kaletewa. Hawezi kujua thamani ya mke. Lakini kama ulifuatilia mwenyewe, mbu alikukong'ota kweli kweli. Ulikuwa unasubiria mlangoni katoto ka watu katoke, kumbe siku hiyo hakajanya chai. Unang'atwa na mbu hapo ili ukapate. Unakasubiria kwenye kwaya, kumbe siku hiyo kakaendi. Unakasubiria chuoni, kumbe siku kameomba ruhusa. Unakanyatia ili ukapate. Umeongea uongo wote ulioko duniani mpaka shetani alikushangaa. Ulijitahidi ili ukapate, ndo kakikukubali ukachezea ovyo. Lazima ukalinde, lazima ukatunze. Huwezi ukaachia Dada zako wanakatukana hovyo, wifi wifi, nasema we mnamjua nilikomtoa huyu, mnamjua mpaka alinikubali mimi, we mkome kabisa. Mwenzenu nilikapata, niliazima suruali na magari ya watu. Saizi ndo kananiuliza lile gari liko wapi, naambia liko garage. Kama garage kilichoharibika inabidi liagizwe Japan. Kumbe liazima magari yampate, kumbe liazima nini yampate. Wakati mwingine kuna binti moja aliamua kumwacha mume wake eti kwa nini hukuniambia ukweli? Ulinidanganya. Kwa hiyo sio mwaminifu, mimi naamua kutoka. Wewe mwenzako alitumia gharama zote akupate. Kwa hiyo yani huwezi kuona mbinu aliyotumia ili akupate. Wewe bado unang'ang'ana tu na uongo aliyosema. Kweli alikosea, lakini kwa nini alikosea? Kwa nini alikosea? Kwa nini alisema uongo? Ungekuwa na akili usingedili na uongo, ungedili na sababu ya kuongopa. Ndio maana wakati mwingine trafiki wanatusamehe wakikuta watu wamejaa alafu wamechuchumaa. Anaingia mna sasa, hey. Nyie mbona mmechuchumaa? Mnatoa macho kama kachura yuko kwenye shimo. Mwisho trafiki na abaki tu. Jamani, ikijaa msiwe mnane. Unajua kwa nini anasamehe? Heshima ile mliochuchumaa. Hasemi mnanidanganya, anajua kabisa kuchuchumaa kwao wameniheshimu mimi. Kwa heshima hii hata watu wana vitambi vyao wamechuchumaa, wameniheshimu sana. Sema nenda msirudie. Kwa nini? Wanadili na sababu ya wewe kuchuchumaa. Wanajua ni heshima, lakini umejaza watu wapo tu. Trafiki anasema kaandike para. We kaandike, kaandike. Wenye kiusa wanasema kasimbe. Kaandike pale. Kwa nini? Hujaheshimu. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mwambie wewe ni wa thamani, mwambie jirani yako wewe ni wa thamani. Kwa hiyo baba, ukimjua mke wako kwamba ni wa thamani, utamtunza. Utamnunulia vitu vingi vya thamani. Ndio maana mimi wakati mwingine nashangaga vijana. Anamwita mke wake, huyu ndio pipi wangu. Pipi shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi ngapi pipi? 50. Maana hakuna mwita mke wako wewe ndio huyu ndio 50 wangu. Taja vitu vya thamani. Mwambie wewe ni hama wangu, hama wangu. Wewe ni VX wangu. Tunajua kweli unamjua mke wako ni wa thamani. Unamuita wewe ndio sweet potato zinazolima Mbeya. Kwamba wewe mke wangu ndio kiazi wangu. Eti wewe ndio kiazi kitamu wangu. Wewe ana thamani kweli huyo, paka unamfananisha na kiazi. Pipi. Ha. Amen. Tafuta kitu cha gharama ndio mwite kwa jina hilo. Amen. Kwa hiyo ijue thamani. Unafikiri, hebu nikwambie mama, ukijua thamani ya mume wako utamtunzaje? Thamani. Yaani kwamba wako wenzako wametafuta wanaume wamekosa. We ukabahatika hilo libaba linafunga suruali na mkanda nyumbani. Unaingia chumbani unaliona koti, suruali. Wenzako akiingia chumbani ni mabrauzi kwa kwenda mbele, ni masiketi na magauni na manini. Wewe unaiona na suruali, unaliona na koti, unauona na mkanda wa mwanaume nyumbani mwako. Bado humuoni mume wako ni wa thamani. Niwahi kukwambia wenzio wanang'ata na vinyonga apate mwanaume. Wanaenda na tanga kwa waganga apate mwanaume. Wanataka kufia kwenye mashine za saruni apate mwanaume. Wamesuka misuko ya hondo hondo, mara ya bundi, mara sijui ya nini, yote apate mwanaume. Mambo yameshindikana. Hujui hata kuvaa, umepata mwanaume, halafu bado huwezi kumuona wa thamani. Hey, muone wa thamani. Wakati mwingine anaweza akakosea kweli, lakini kwa thamani alionayo ni rahisi kumsamehe. Unajua watu wanaomiliki magari wananielewa.
Hivi gari lako likipata pancha unaliacha hapo hapo? Unasimama haraka sana, piga jeki, toa, weka tairi lingine, maana gari la thamani. Wakati mwingine hata likizima kabisa unatafuta gari lingine ukokote likalale nyumbani au likalale garage. Huwezi kusema limegoma, limezima na liacha barabarani mimi naenda kulala, haiwezekani. Wakati mwingine kama huwezi kulikokota utalala na we umo umo kwenye gari lililoharibika mpaka kucha asubuhi, utafuta alternative. Unasema naliachaje gari la thamani? Kitu cha thamani hata kikikukosea kiasi gani tunakisamehe. Amen. Eti mlio na watoto, si unamuona mtoto alivyo wa thamani? Ndio maana litoto wakati mwingine linakosea, unakapiga unakapiga, halafu baadaye unagundua thamani yake, unamwita mwanangu njoo njoo, unakakumbatia tena, unasema lakini ni wewe, yani jamani ni wewe, yani unanilazimisha nikuchape mwanangu, ni wewe. Unamkumbatia, na Mungu alishawapa watoto msamaha, akenye kanalia umomo, umenisamehe mwanangu. Kwa nini unakasamehe haraka? Nikathamani. Mama nakumbuka miezi 9 kalivyoruka sarakasi tumboni, kalivyomuongelesha Kiingereza na Kifaransa leba, anakumbuka jinsi kalivyomwamsha usiku, yaani mateso ya kila namna. Anakaona aka katoto ni kathamani, ni kathamani. Ndio maana wakati mwingine na washangaga wazee na wababa na wamama ambao anaamua kumzira mtoto eti kisa akakosea. Kitoto kimepata mimba nje, kimeniaibisha, toka nyumbani, sitaki nikuone. Mimba ndio unazira mtoto. Wakati mwingine nilisema unafukuza mtoto kwa sababu alipata mimba, wakati wewe huyo mke wako mwenyewe walikubambikizia baada ya kumpa mimba. Unasahau ulikotoka. Ione thamani. Ni kweli katenda dhambi, lakini hiyo dhambi ndio iondoe thamani kwamba sio mtoto wako tena. Ukiona umekaa karibu na baba amembadilika sura, mwambie mrudishe mwanao. Maana kuna watu wengine hata katoto kamefeli tu mtihani anakafukuza nyumbani. Katoto kamekosea jambo fulani, kameondoka na gari, kamegonga, sitaki nikuone nyumbani. Ili kwa hiyo gari ndio lina thamani kuliko mtoto. Kwa hiyo gari libaki nyumbani, mtoto aondoke. Najua mwanadamu ni kiumbe cha ajabu eti. Hey, ijue thamani. Ukijua thamani ya kitu hutapenda kukipoteza. Ndio maana siku moja nilisema ukijua thamani ya wana ukoo wako hutapenda kumpoteza hata huyu. Lakini wewe unamfuta mtu kisa tu hakuhudhuria msiba. Kuanzia leo hatuongei, hatusemi, tukakutane kuzimu. Ah, umenyosha lugha. Kama mtaenda kukutana kuzimu hapo sawa. Kwa sababu mbinguni watu wa aina yako hawaendi. Wale ambao wanafuta wenzao kwa kosa moja, unaamua kumfuta mwenzako kisa hakushiriki kwenye harusi yako. Kuanzia leo urafiki na wewe koma kabisa, hujashiriki. Kweli huwezi kuiona thamani ya mwenzako kweli. Ukijua thamani ya kitu hutatamani kuipoteza. Amen. Thamani. Ndio maana leo nimeona tuzungumze habari ya thamani. Ujue thamani ya wokovu wako. Maana yake ukijua thamani ya wokovu wako sio rahisi kuacha, hautauacha kamwe. Yaani huwezi kusema kuanzia leo ninamwacha Yesu kwa sababu 1 2 3, kuanzia leo mimi narudi nyuma kwa sababu 1 2 3. Yaani ukiujua thamani ya wokovu ulionao, namna ambavyo Bwana aliugharamia, namna ambavyo umekufikia wewe, huwezi kuacha wokovu kirahisi namna hiyo. Huwezi kuacha wokovu kwa vitu vya kijinga. Huwezi kuacha wokovu kwa vitu vya kupita. Maana unauona kabisa thamani ya wokovu ulionao. Historia ya jinsi Ukristo ulivyotufikia hapa, jinsi ambavyo tulipata Ukristo wenyewe umesafirishwa kwa tabu. Ukristo wenyewe mpaka leo tuko nao hapa. Yaani kuna mambo makubwa yaliyofanyika.
Na yeye anapanga wakati mwingine kuja na marafiki zake. Na ndio maana hiyo misifa yenu mnaojisifu mkija mikoani inawagharimu.
Unafika mkoani unaanza kutamba, mambo yako vizuri, na waonea huruma huku mnatia, kumbe na wewe mwenyewe huku da unapambana na hali yako. Unawaambia, wanakuambia hivi tunaweza tukaja, hamna shida, njoo, hamna shida. Mnatupa tabu barabarani sisi. Siku moja nimesafirisha vijana wawili kuwarudisha nyumbani. Kisa kaja mtu Mbeya na mikwara yake, niko da kule kazi zinapatikana, wewe unazo kweli? Kazi nyingi bwana, nyingi. Wakamwambia, oh, tunaweza tukakasema njoo, haina shida, wala mna tatizo. Akafikiri wanabipu, kumbe wenzake wako full charge. Wakamwambia, kaka, sasa tunakuja, rafiki yetu tunakuja. Akasema hamna shida. Akafikiria watapata nauli yao. Wanampigia simu kwamba tunakuja, wako Morogoro. Wanamwambia ndo tumefika Morogoro, kwa hiyo tukishuka Ubungo utakuja kutupokea. Sasa ndo kachanganyikiwa. Tunafika Chalinze, simu haipatikani. Tunafika Mlandizi, wanapiga haipatikani. Tunafika Ubungo, jamaa ndo alishazima simu wakiwa huko njiani. Sasa unafanyaje? Na wewe ni mtumishi wa Mungu, na mtumishi ni mtumishi wakati wote, uwe kanisani, uwe barabarani, uwe kwenye gari, hao wote ni waumini wako. Unawaachaje Ubungo sasa? Ndugu yao ndo huyo kazima simu, mikwara yote imemponza. Kwa sababu alimuuliza ndugu yake, umekuja peke yako? Akasema hapana, niko na wenzangu wawili. Wakati na yeye amejipanza mahali, hasa kaletewa mzigo wa watu watatu. Kazima simu. Sijui ndio tabia zenu, mimi sina uhakika nazo. Sijui yule chaji iliisha, tusimsingizie, lakini kazima simu. Ilibidi sasa utafute chumba walale. Kwa inabidi watafutie cha bei nafuu nafuu kidogo walale. Asubuhi utafute fedha za kuwarudisha nyumbani. Mikwara yenu hiyo. Wewe elezea uhalisia wa maisha yako, acha kutamba na vitu ambavyo huna. Yaani wewe mwenyewe umebebwa hapa na watu, umebebwa, umeshikiliwa, unaenda mikoani unatamba na nini. Sisemi haya kwa wewe uliyeko hapa. Kuna watu wananisikia kwenye redio naongea nao. Kuna watu wananifuatia YouTube naongea nao. Ukiona haya hayakuhusu, wacha niseme na walio redioni. Wache mikwara wakati maisha yao ni ya kawaida. Sema tu ukweli, ndugu zangu, niko da napambana na hali yangu. Hili jiji kwa kweli kama unakuja ujipange. Amen. Mwangalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo huyo mzima simu. Sasa una mikwara ya nini? Wengine hata umeita na ndugu zako ambao njoo ukae nitakutafutia kazi. Kumbe unatafuta house boy wa kutokulipwa, house girl wa kutokulipwa. Unataka kumpate ndugu yako, njoo ukae hapa, tutakutafutia kazi, nitakusomesha, lelelelele. Amefika hapo anaamkia kudeki na kuosha sahani. Anaamkia kudeki, kumwagia maua na kufanya. Anakuuliza sasa, hiyo ulisema utanisomesha? Oh, ndo najipanga, ndo najipanga. Umekuwa afande huko kwenye gwaride. Ulimuita wa nini wakati uwezo wa kutamtafutia kazi huna? Unampotezea mtoto wa watu muda wake. Muda unaenda, unataka endelee kuzeekea kwenye makochi yako hapo. Mpeleke kazi sawa sawa na ulivyomwahidi. Sio kutoa watu mikoani kuwaleta hapa, alafu mnakuja kuwakalisha hapa Dar es Salaam. Mwisho hawana cha kufanya, wanaenda kuzubaa bichi, wanaenda kuzubaa wapi, wanakuja kukaa kwenye mangazi hayo ya Ubungo, anashangaa magari yuko tu pale. Unajiuliza huyu ana kazi gani? Kaletwa na ndugu yake, alimwambia atampa kazi. Alafu wewe unaenda kazini unamwacha hapo, anakuongezea tu bili ya umeme na kuliwa kwa ruku bila sababu. Ulibeba wa nini? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Mwambie mtafutie kazi sasa. Msomeshe. Si ulimwahidi kumsomesha? Si ulimwahidi kumtafutia kazi? Angekuwa kijijini angekuwa anajilimia mahindi yake, michere yake, migomba yake. Umetoa mtu kule kijijini unakuja kufuga hapa, unafuga mtu jini. Wakuja kukufanyia kazi humo ndani, akae na mitoto yako, afanye nini? Afanye shughuli mbalimbali. Unasema hapa nimekwepa, ningetafuta mfanyakazi wa ndani tungekuwa tunamlipa. Sasa huyu mshahara wake msosi na kuangalia TV.
Unamliwaza kwa kumpa misuruali yenyewe oversize, mikoti yenyewe oversize, migauni yenyewe oversize. Unamwambia nimekuletea na gauni lile ambalo wewe limekuchosha, ndo navaga na gauni hili. Mtoto watu anaonekana kama mdoli huko kwenye nyumba kwa sababu tu ya kumpa migauni. Unamzugazuga nayo, unamkura maisha ya mtu, unapoteza muda wake. Kama una uwezo wa kumwendeleza, arudi kijijini akajipange na maisha. Ndio mnatuzalishia majambazi mjini, hana kazi ya kufanya. Amen. Mwambie jirani yako nalo ni neno. Nalo ni sehemu ya mafundisho.